Singida Big Stars wenyewe wanaelekea Singida Fountain FC wanaelekea Tunisia.
Tunisia.
Yanga Afrika jana wameiweka shilingi na ina heng heng, huenda wakabaki Tanzania, lakini huenda wakatoka nje.
No. Okay.
Hii ya Malawi si pre-season, maana kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wakaamini hii ni pre-season. Hapana, ni mechi tu ya kirafiki, wanageuza, alafu huenda kambi ikawekwa zao Avic au wakatoka nje ya nchi.
Na kugeuza. Ah, okay. Ah, okay. Sawa, nilikuwa najaribu kufikiria hapa kuhusiana namna ambavyo pre-season hizi zilivyo. Maestro, msimu uliopita tukaona vilabu vikienda kufanya pre-season Simba, Yanga, lakini kumekuwa na utofauti gani kati ya timu ambazo zinakwenda kufanya pre-season nje na ambazo zinabaki ndani?
Unajua pre-season pia ya baadhi ya timu ambazo zimekuwa zikienda nje nazo imekuwa za kusuasua. Tofauti ya pre-season iliyopo of course ni infrastructure. Miundombinu ambayo ipo kwenye pre-season ambazo katika timu ambazo zinatoka nje ya nchi huwa ni mikubwa sana. Mfano unaweza kwenda, ukienda Turkey kuna maeneo kwa mfano kule Kartepe, kule juu kule unaweza ukapata kambi nzuri sana za mazoezi. Kambi zipo nyingi sana.
Taki.
Unakuta mtu kajenga hoteli yake, alafu hiyo hoteli ina viwanja hata vinne vitano, unaona eh? Kwa hiyo unapata facilities zote, kuna gym, kuna kila kitu yani zinakuwa ziko booked. Kwa hiyo timu zinaingia na kutoka, zinaingia na kutoka kwa tarehe ile maalum, so unapata infrastructure za kutosha. Lakini moja kati ya matatizo makubwa ambayo nimeona kwenye vilabu vya Tanzania, hizi kambi hizi timu hazienei, hazienei.
Naam.
Yani unaweza kukuta timu wachezaji wengine wameingia kwenye camp wiki moja, wengine wameingia siku 7, sorry, siku 5, wengine sio ndo kachelewa na sio kufika Dar es Salaam, anaunganisha sio ndege, yani hivyo. Ina maana hawaendi kwenye ile hawako proper kwenye ule muda wenyewe sahihi.
Kwani kambi inatakiwa iwe na muda gani maestro?
Imetoka of course kambi inafahamika bana, of course inafahamika kama wengine.
Labda wiki 4?
Unajua sasa hivi kwa mfano timu nyingi zimeanza kuresume. EPL ni August, wachezaji wengi wameanza kuresume kutoka wiki iliyopita unaona watu wameanza, ni wiki 4 hizo, unajua wiki 4 plus ile wiki moja ya mwisho kwa ajili ya preparation.
Wao wameanza. Sisi Spurs toka juzi jana.
Lakini ukiacha hapo, wachezaji wote wa kulipwa wanapoondoka katika vilabu vyao hupewa program maalum ya kufanya kule ambapo wanakwenda, na ukifika, kitu cha kwanza wanakufanyia, unafanya wanasema ile medical examination, utimamu jinsi ulivyofika, utimamu mwili hivyo. Wachezaji kwa mfano ukienda Liverpool, kuna baadhi ya siku wachezaji wengi wa Kibrazil pale walikuwa wanatapika kwa sababu ya zile mbio ambazo wanazokutana nazo pale siku wanaingia, zile wanaita test, unajua wanafanywa test, wachezaji wengine wanatapika na hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo inategemea. So sidhani na siamini kama vilabu vingi vya nchi hii, ukiacha hivyo hata hivyo vikubwa, kwamba program huwa zinatolewa kwa wachezaji kwamba season hii inakuja, kabla ya pre-season unatakiwa urudi na kilo kadhaa, urudi kwa fitness level, fitness iko hivi na hivi na hivi.
Ndio. Sawa, mbali
Kwa hiyo ndio maana siku unapoingia camp unafanyiwa test.
no.
Baada ya test ndio unaingia sasa katika ile pre-season. Kwa hiyo wanakuangalia umekuwa katika misingi ipi. I don't think kama tunakuwa, ndio maana unaweza kusema kwamba mbona tuonage tofauti, unaweza kuhisi labda sioni tofauti kubwa ya vilabu vikubwa ambavyo vinakwenda camp Europe, camp sijui Tunisia, sijui wapi, na vilabu ambavyo vinabaki ndani. Unaweza kuona utofauti huo, lakini hivi vilabu vikubwa vinatakiwa kuwa mfano, hawa wachezaji wakubwa wanatakiwa kuwa mfano, unaona.
Ndio.
Lakini je, kuna vilabu vingapi katika hivi vikubwa baada ya kutoka season tumemaliza, wachezaji wote wana proper ni program kwamba ukifika kwenye pre-season yote kwa yote nenda kapumzika, lakini una programu hii kuanzia tarehe hizi na hizi na hizi na unaifuata.
Sawa, Oruma, wenzetu kwenye pre-season zao wameweza kujikita mbali na maandalizi ya vilabu kuelekea msimu mpya, lakini wamejikita zaidi pia na kufanya biashara, kwenda kujitangaza pia. Simba na Yanga wamekwisha anza kujinasibu namna gani ambavyo uzinduzi wao wa jezi utakuwa uko tayari. Kwa nini pengine sisi vilabu vyetu haviendi kujikita zaidi kibiashara kwenye pre-season, ikiwezekana Hata kwa Tanzania kwenye mikoa ambayo haina ligi kwenda kujitangaza kibiashara, kufanya maandalizi ya msimu ujao.
Ya, ingekuwa ni wazo zuri sana. Ingekuwa ni wazo zuri sana kwa sababu football ni business entity kama ambavyo zilivyo entity nyingine tu za kibiashara, unaelewa? Ndio maana umetoa mfano mzuri hapo kwamba wenzetu hizi pre-season nje ya nchi zao hawafanyi tu kwa sababu wanafanya, lakini wanafanya kwa sababu ya misingi ya kibiashara. Leo ukisikia Arsenal wanakwenda Marekani ni kwa sababu kuna masoko kule, kuna mashabiki wanaofuata kule.
Yeah. Kuna jambo lao.
Yes, kuna mashabiki wa Arsenal ambao wapo kule ambako kwa msimu mzima hawapati fursa ya kuwa nao, ya kuwaona wachezaji kwa karibu, unajua kusaini autograph na nini na nini hivyo. Si umeelewa?
Yeah.
Ukisikia United labda wanakwenda China, sio?
Lipo jambo.
Liko jambo huko. So hawaendi tu kwa sababu ya kuonyesha. Kibaya zaidi hapa kwetu ni kwamba tuna sometimes tunafanya kwa ajili ya kubrag. Unajua, nataka niwaonyeshe kwamba mimi naweza nikaenda Dubai, yes, nikaenda Dubai kwenda kuweka training camp hivyo, umeelewa?
Pale duniani. Yeah.
So ingekuwa katika context ya kibiashara kweli ingekuwa na maana kubwa sana, achilia mbali labda kwenye mikoa ambako sometimes wakati wa msimu vilabu vinakwenda huko kwa ajili ya kucheza mechi za ligi, sio? Lakini pia bado hatuwezi kuiweka kwenye context ya Afrika kwa sababu bado timu zetu sio kubwa sana barani Afrika, umeelewa? Yes, labda kwa level ya Afrika Mashariki lese na kati, timu zetu ni kubwa sana kwenye maeneo hayo, so pengine pia pre-season ingeweza kulenga kwenye maeneo hayo ya nchi hizi ambazo ziko karibu na Tanzania, kuwafuata mashabiki kwenye maeneo hiyo, nayo pia ingekuwa ina make sense.
Yeah. Dabi yetu ni kubwa Afrika Mashariki.
Ndio.
Vilabu vya Simba na Yanga wanaitumiaje hii, wanatumiaje huu ukubwa wa dabi kubwa Afrika Mashariki na Kati, hasa kipindi hiki cha pre-season? Ukienda Msumbiji unakuta baadhi ya matawi ya Simba Yanga yapo, si ndio? Hali kadhalika kwa Kenya, Burundi, watu wanasimama.
Malawi.
Kongo pia tumeona ushiriki wa Yanga kwenye michuano ya kimataifa, popote ambako Yanga imeenda kwa asilimia kubwa haijapata tashtiti ya aina yoyote ile, ni inajulikana kulingana na kuwa na wachezaji ambao wanatoka katika mataifa hayo. Kwa nini hawaendi kujikita kibiashara huko kwenye pre-season? Tuseme Yanga imekwenda Kongo, si ndio? Ina wachezaji wengi kutoka Kongo, huoni kwamba itafanya biashara nzuri ya kuuza bidhaa zake wakati ikifanya maandalizi ya pre-season?
Sema chuma cha Kijerumani umesema Yanga kwenda kuweka kambi Kongo kaka.
Hapo ambako Yanga ni kubwa, si ndio?
Kongo pale unaenda kuweka kambi.
Afrika Mashariki, si ndio?
Anaifikiria hiyo Kongo yenyewe ilivyo.
Sawa.
Alafu watu wakaeke kambi pale.
Sio maeneo yote sasa ulivyofikiria wewe sasa. Sawa, lakini